Lakini sio kiongozi wa kamati hii. Kamati alikuwa bwana nani yule, bwana Hassan Jafari. Kwa hiyo hao ni vinara wa hizo kamati, tunakusudia waendelee, lakini kama mtaona kuna mapungufu, kuna nini, basi tutawauzuru, ataingia anayefaa zaidi, lakini kama watafaa, basi tutaendelea. Hali kadhalika wale wajumbe wa hizo kamati wataendelea na hizo kamati zao, ili tukiondoka hapa watu wanaingia mtaani moja kwa moja kushughulikia majukumu yao. Na bahati mbaya au bahati nzuri, kuna kamati zingine zenyewe zinasubiriaga mpaka siku ile ya kutumia. Sasa kwa hiyo hapa katikati anakuwa hana shughuli ya ile kamati yake, atafanya shughuli ambazo zitakuwa zinajitokeza. Na hata vile vile kuna watu kamati zao waga zinaisha kazi. Sasa kuna kamati zingine zinaendelea, kuna kamati zingine kazi zimeisha. Kwa mfano kuna wale wanaobebaga watu kwenye usafiri, akishabeba watu kamaliza. Sasa kuna mambo mengine yanaendelea kama tulivyozungumza wiki iliyopita. Waga kuna kazi kubwa katika kuondoa, kukusanya vifaa hivi, yani kutandua. Si tumepamba maulidi imeisha, sasa kutandua, kuvileta vile vitu hapo. Matambwe iko kwenye chakula, Isa iko kwenye chakula, kanaongozwa na Ustadhi Ali Hassan, na akapendekeza kwamba aongezewe nguvu, ile kamati iongezewe nguvu kwa kumchukua Ustadhi Isa Alex, kwa sababu yeye anaweza akaendesha pikipiki, anaweza akaendesha gari, ikawasaidia katika kwenda kule. Na kadri itakavyoonekana anahitaji nguvu, inshallah tutamuongeza nguvu watu, nguvu nini, vifaa. Pikipiki tushazipata mbili, hii ya mlima na moja ya Hasani.